Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, kullu fasadin yaqa'u min al-insan, kila uchafu ambao anaoufanya huyu mwanadamu, famaradduhu ila dhulmi waljahli, marejeo yake, chanzo chake ni mtu kutokuwa na ilmu, ni mtu kwenda kudhulumu. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wahamalaha linsanu innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kushusha amana fulani kwa majabali na milima, fa abaina an yahmilnaha, vikakataa kwenda kubeba amana kama ile kwa kuhofia hawatoitekeleza kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amana ile akenda kuibeba mwanadamu, ndiyo hapa hamalaha al-insan, akenda kuibeba huyu mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, sifa ambayo ni ipi? Innahu kana dhaluman jahula, hakika ya mwanadamu ambaye mwenye sifa ya kudhulumu tena ni mjinga. Na ni kweli, leo mimi na wewe tumeibeba amana ya Uislamu, lakini amana hii ya Uislamu ambayo tumekwenda kuibeba leo imekuwa ni chanzo sisi kwenda kumkosea Allah jalla fi'ula. Leo hatutekelezi maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hatukataziki na makatazo ya Allah jalla fi'ula. Wazinifu ni sisi Waislamu, walaji riba ni sisi Waislamu, wezi ni sisi Waislamu, wasengenyaji ni sisi Waislamu, wanywaji pombe ni sisi Waislamu. Wallahi, ukitaka kuyajua kwamba wanywaji pombe ni Waislamu, wanaotumia vilevi ni Waislamu, unapoingia mwezi wa Ramadhani wale watu wenye mabaa hupata hasara. Kwa sababu gani? Waislamu hawaonekani mabaa. Sasa ni watu gani wanaokunywa pombe kwa wingi? Ni Waislamu, Sheikh. Leo hii amana tulokwenda kuibeba kwa ujinga na dhulma tuliyokuwa nayo imekwenda kuwa ni sababu na chanzo leo tutakwenda kuingia jikoni. Allah atuepushe na moto wa Jahannam. Kaangalie Suratul Ahzab aya nambari 72. Waljahlu huwa sababu dhulm, na ujinga ndiyo sababu ya dhulma. Kama anna aljahla huwa sababu alhawa, kama ilivyo ujinga ndiyo sababu ya mtu kufanya mambo kupitia matamanio ya nafsi yake. Hiyo ndo hali halisi jinsi ilivyo. Leo mtu hawezi kumdhulumu mwenzake haki yake isipokuwa ni kwa sababu ya ujinga aliyokuwa nao. Lau kama ana elimu ya lile analotaka kulifanya, wallahi hawezi kulifanya, lakini kwa sababu ana ujinga aliyokuwa nao, ujinga ule ukamsababishia yeye kwenda kumdhulumu mwenzake ambaye ni mwanadamu mwenzake. Lau arafa al-insanu rabbah, lau mwanadamu engemjua Mola wake mlezi, lama rakiba hawa nafsihi, wala asingefanya mambo ya matamanio ya nafsi yake, mukhalifan shar'a rabbi, mambo ambayo yanakwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau mwanadamu engekuwa na elimu ya kumjua Mola wake anataka nini na hataki nini, leo mwanadamu asingekwenda fanya mambo ya kukhalifu hii sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walau arafa miqdara nafsihi, na lau engejua thamani ya nafsi yake huyu mwanadamu, lama waqaa fi dhulmi, wala asingeingia kwenye dhulma. Lau engejua thamani ya nafsi yake aliyokuwa nayo mwanadamu, wallahi asingemdhulumu mtu yoyote katika huu ulimwengu. Fakullu hawa wa dhulmin, kila matamanio na hii dhulma, famaradduhu ila aljahli, vyote vinarudi kwenye ujinga. Ni mwanadamu kukosa elimu, ni mwanadamu kukosa maarifa ya dini. Walidha, na kwa ajili hiyo, hadhara rusul, wametahadharisha mitume wa Allah, aqwamahum min aljahli billah, wamewatahadharisha umma zao kupitia mambo ya kutokuwa na elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wasafa Lutun alayhi salam qaumahu biljahl, na amewasifu Lut sifa ambayo iliyokuwa mbaya umma wake kwa kupitia ujinga ambao waliokuwa wakiufanya watu wa Lut. Kwa nini? Liannahum rafadhu da'watahu, kwa sababu waliikataa da'wa ya Lut.
Wa asarru ala shirki, na wakaendelea kumshirikisha Allah. Warakibu lfawahisha, wakaamua kwenda kufanya uchafu na mabaya ya kumuudhi Allah jalla fi'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa Lutan idh qala liqaumi, Lut alisema kuwaambia watu wake, ataatuna alfahishata, umma wangu mnafanya mabaya na mnafanya uchafu, wa antum tubsirun, na nyinyi mnajua kwamba huu ni uchafu mnaofanya. A innakum lataatuna rijala shahwa min duni nisa, jamani mnaamua kuwaingilia wanaume mnawaacha wanawake. Na hii ndiyo hali iliyokuwa kwa umma wa Lut, na leo ummati Muhammad hali hii ipo. Baada ya kuwauliza maswali haya aliwaambia nini? Bal antum qaumun tajhalun, bali nyinyi ni watu ambao ni wajinga na sheria ya Allah. Unaona, leo mtu anapokuwa ni mjinga, hana ilmu ya dini, mambo mengi maovu atakwenda kuyafanya. Kaangalie Suratu Namli aya nambari 54 mpaka 55.